Lakini baadaye kushiriki. Paulo anasema, kwa maana mimi nilipokea kwa Baba yale niliyowapa. Anasema yeye alipokea kutoka kwa Mungu kile ambacho anatoa. Na sasa nataka niombee mkate. Baba, katika jina la Yesu naomba ukabariki mkate huu ili utakapotumika kila mmoja. Amen. Na Biblia inasema vivyo hivi, baada ya kula akakitwaa kikombe akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mkunywapo kwa ukumbusho wangu. Baba, katika jina la Yesu naomba ukabariki kikombe hiki ambacho kinawakilisha ile damu ambayo ulimwaga Yesu kwa ajili yetu, na kila atakayeshiriki mpe kutambua kusudi la damu yako kumwagika. Naomba ukaibariki kikombe hiki katika jina la Yesu. Wakati huu ukishapokea, naomba subiri. Pokea mkate, napokea kikombe, naomba subiri hapo. Naomba wimbo tafadhali. Ukipokea, naomba tushiriki mkate wote kwa pamoja, na wote kwa pamoja tushiriki kikombe. Pata dakika moja kumwambia Mungu asante kwa kazi ya damu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru sana kwa ajili ya dhabihu ya Yesu Kristo. Naomba dhabihu iendelee kufanya kazi katika maisha yetu, ikiendelea kututakasa na kutusafisha ili tuwe watu wa katika jina la Yesu Kristo Bwana tumekuomba. Amen. Asante sana. Wakati huu Baba yetu na Mungu wetu, asante sana kwa ajili ya ushirika wako pamoja nasi. Asante kwa baraka zako kwa ajili ya kila mtu mmoja mmoja, na asante kwa damu yako. Ninaomba damu yako iendelee kututakasa na kutusafisha na udhalimu wote, tukapate kuwa watu wako kama ulivyotukusudia. Naomba tusaidie kuwa watu wako wa kweli. Naomba bariki kila mmoja kwa jina lake, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Sheha aliye hai, na wote tuseme amen. Asante sana.